Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama unavyojua katika hichi kipengele cha Tabora Isaka, katika vituo vitano vya SGR Tabora Isaka, vituo vinne viko Tabora, Nzibuka na Tabora yenyewe, Tabora mjini, lakini vile vile Nzibuka, Ipala, Bukene. Kwa maana hiyo 90% ya mradi inatekelezwa katika ardhi ya Tabora. Sasa sisi kama Tabora tuliona kwamba tumepata kipengele cha Makutopora Tabora karibu kilomita 368, lakini pia kilomita hizi 165 tumepata tena asilimia kubwa sana, kama nilivyosema, karibu zaidi ya 90% iko katika ardhi ya Tabora. Wanatabora wanashukuru serikali kwa 100%. Wanatabora wanaahidi kwamba heshima hii mliotupa, tunajua tulikosa fursa ya viwanda Tabora, 60% ni wazalishaji wa tumbaku. Tuliwabana wawekezaji wa tumbaku kwenye viwanda. Kwa nini viwanda mnavipeleka Morogoro wakati mnachukua tumbaku Tabora? Walitueleza tulikuwa tuna changamoto ya usafiri, lakini pia tulikuwa tuna changamoto ya maji. Serikali yetu, Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, mmeenda kutafuta majawabu. Hivi sasa changamoto ya maji Tabora hatuna tena. Tumepata maji kutoka Ziwa Victoria ambayo kwa awamu ya kwanza imefika manispaa, imefika Nzega, imefika Uyui. Awamu ya pili ambayo pia Mheshimiwa Rais ameshapata fedha na kazi inaendelea, inapeleka sasa maji Igunga, Kaliua, Sikonge na Urambo. Rais Samia oye! Kwa hivyo hili la maji tumelitoa, lakini pia la umeme. Sasa hivi tunakamilisha umeme kutoka Urambo kupitia eneo kituo chetu cha kupoza umeme ya Uhuru, ambapo pia itafika mpaka Kigoma. Kwa maana hiyo swala la uhakika wa umeme kwa Tabora, kwa Kigoma itakuwa tena ni historia. Lakini sasa hili la usafiri kuwa karibu na bandari, sisi sasa hivi tunawaambia ukichukua tumbaku zako ni masaa 8 umefikisha bandari ya Dar es Salaam. Nani kama Mama Samia? Rais Samia oye! Kwa hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tunajua sasa hakuna sababu yoyote ya mwekezaji makini kutokuja Tabora, kutokwenda Kigoma, kutokuja Shinyanga kuwekeza viwanda. Hata hili la cement, sisi tuna malighafi ya kutengeneza simenti hapa. Kwa hivyo tutaanzisha viwanda vya cement Shinyanga, ikiwezekana na Tabora. Kote huku kuna rasilimali ambayo inaweza ikatengeneza cement. Kwa hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi niseme tu kwa ujumla tumefurahi sana haya yanayofanyika, hizi fedha ambazo kuna baadhi ya watu wanasema oh, tunakopa. Mimi nasema trilioni 23 zilizowekezwa kwenye uwekezaji makini wa SGR Dar es Salaam mpaka Mwanza, Tabora mpaka Kigoma, ni uwekezaji ambao utakwenda kujilipa na utakwenda kufungua fursa kubwa, na ndio maana mabalozi wa kwetu wa DRC, wa Uganda, wa Burundi wako hapa kwa sababu wanajua tunaenda sasa kufungua maeneo ya pembezoni ambayo yalikuwa na fursa kubwa ya rasilimali lakini yalikuwa hayana viwanda. Sasa hivi katika zile trilioni 23, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakuomba utufikishie shukrani zetu. Katika trilioni 23 za uwekezaji huu SGR, trilioni 13 zimewekwa Tabora, Shinyanga, Kigoma. SGR ya Makutopora Tabora, Tabora Isaka na Tabora Kigoma zinakula trilioni 13. Zaidi ya 50% tumeletewa sisi wana wa Tabora, wana wa ukanda wa Magharibi, watu wa Shinyanga. Tabora oye! Shinyanga oye! Rais Samia oye! Kwa hivyo na sisi kweli tutajiunga kulalamika. Haijawahi kutokea trilioni 13 zaidi ya 50% ikapelekwa katika mikoa mitatu. Mimi nashukuru Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, kwa heshima hii uliotupa, na sisi tunasema tutafanya kile jitihada Kuelezea wananchi wetu yale yanayofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi makini wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kama alivyosema Mheshimiwa Nawanda, wana Tabora leo walitaka kuja wengi na wakajua ile shirika letu la reli la zamani ndio hili la sasa. Tuliambiwa saa 11 kila mtu afike stesheni. Treni hakika ilipofika saa 11, nadhani dakika 3 treni ilishaondoka. Wamekwenda wananzengo saa 11 na robo na nusu mpaka saa 1 wananipigia, mbona treni imeshaondoka? Tunaambia ile TRC ya zamani, sio ile shirika la reli ya zamani. Hii ni reli iko efficient. Mheshimiwa, tulikwenda na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Tabora, tulikwenda na mkuu wa mkoa wa Kigoma na mwenyekiti wa CCM wa Kigoma, tulipanda mabehewa mapya mazuri ya kisasa, tukaenda mpaka Kigoma. Na kwa hakika time ile tuliambiwa ya asubuhi saa 12 ilitoka treni bila excuse yoyote, bila.